Utafiti wa hivi punde wa kampuni ya Ipsos umeashiria kwamba uchaguzi ukifanywa sasa hakuna mgombea urais yeyote atakayepata zaidi ya asilimia 50 ya kura, huku ikiarifiwa kwamba Raila Odinga atapata asilimia 47 huku William Ruto akipata asilimia 41. Utafiti mwingine wa kampuni ya Tifa pia umeonyesha kwamba Odinga ana umaarufu zaidi katika kaunti za Nairobi na Kajiado, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Chemutai Goin.
Matokeo ya utafiti wa Ipsos yalitokana na sampuli ya Wakenya 6,105 kutoka kaunti zote 47 waliohojiwa moja kwa moja.
This election that is before us will be decided by two factors. The voter turnout, which this research has already predicted at 85%, and also the undeclared voters.
Sam Muthoka aliyeweka wazi matokeo hayo akisema kuna mgombea urais yeyote atakayeafikia zaidi ya asilimia 50 inayohitajika kisheria kutangazwa mshindi. Utafiti huo umempa Raila ushindi wa asilimia 47, naye William Ruto akiwa na asilimia 41.
51% of urbanites tell us that they'll vote Raila Odinga against William Ruto. And when we look at rural, that's where William Ruto has a stronghold. 45% of those in rural will vote for William Ruto if elections were held today. Among males, that is Raila Odinga's constituency. Among females, William Ruto does better. That's a constituency for William Ruto. 15 to 24, we see higher numbers for William Ruto, 46%, 43%. So that's a constituency for William Ruto, the youth. And then among those who are older, 35 plus, a constituency for Raila Odinga.
Utafiti huo umeonyesha kuwa Odinga ana umaarufu wa zaidi ya asilimia 55 katika kaunti 18 zikiwemo Siaya, Homa Bay, Kisumu, Garissa na Migori, huku Ruto akiwa na umaarufu katika kaunti 17. Kati yazo ni Bomet, Elgeyo Marakwet, Kericho, Embu na Tharaka Nithi. Utafiti mwingine uliofanywa na shirika la Tifa pia umemweka Odinga mbele kama mwaniaji urais mwenye umaarufu zaidi katika kaunti za Nairobi na Kajiado akiwa na asilimia 52 na 44 mtawalia, Ruto naye akiwa na asilimia 34 na 39 mtawalia. Utafiti huo pia ukiashiria kuwa muungano wa Azimio ndio maarufu zaidi katika kaunti zote. Hata hivyo, UDA ina wafuasi zaidi kaunti ya Kajiado, huku ODM ina ushawishi zaidi kaunti ya Nairobi. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen, Nairobi.